Ni mondo wakwa Umi. Niendelee. Kwa majina naitwa Umi Harun. Niona hivi mnaweza dhani pia mi ni msichana mdogo. Mi ni mdogo. Na mimi kama Gen Z napenda amani. Na nikiwa hapa leo imeniuma sana kuona watu wetu jirani hapa Kitui na sisi wa Garissa tunapigana. Inanichafua roho sana, maana tumeishi kwa amani miaka mingi sana. In fact, we know nyinyi watu wa Kitui mko na amani zaidi kutushinda sisi. Na sisi Wasomali hapa nikiongea nasema sisi hatutaki fitina, vita na fujo na yeyote hapa. Whether ni nyinyi hapa wa Kitui ama Kenya nzima. At the end of the day we are all Kenyans, si ndio? Ule mhalifu anafanya ubaya ama anaua watu wetu, whether ni mtu wetu hapa Kitui ama kwingine, afungwe, si ndio? Afungwe. Sisi hatusemi tutaanza kutetea ama tulete mambo ya mtu wetu. Mkamba akikufa, huyo ni mtu wangu amekufa. Mimi kama Msomali. Msomali akikufa ni mtu wangu bado amekufa. Wewe mtu wako amekufa, si ndio? So mimi nawaomba na nawasihi. Kwanza watu wa Northeastern, nataka niwaambie poleni sana kwa ule kijana mdogo amekufa. Hata mimi I have a brother of 14 years. Kuona mtoto mdogo akikufa ina uchungu zaidi. Mzazi hafai kuzika mtoto wake, si ndio? Na wale watu saba pia waliuawa, nawaambia pole. Na sisi pia kwa hii rapture tumepoteza watu wa Garissa bado, na tumepoteza watu huko msituni. So the best way forward, an eye for an eye will make all of us blind. Suluhu sasa, nyinyi watu wa Kitui nataka muniambie, niende huko nyumbani niseme hii vita iendelee ama niseme tumeleta amani na tutashikana mkono? Nipeleke message gani? Amani, si ndio? Hii barabara mi napitanga hapa kila siku. Napita hapa na amani, nasalimia nyinyi, nakunywa chai. Juzi nilishindwa kupita, nimekaa hapo 2 hours. Simply because tumekosa amani. So niko hapa kwa niaba ya watu huko nyumbani nikileta pole zao. Na mahali wako pia wao wakubali hii fitina na hii vita. So tafadhalini mupokee salamu zangu, mupokee pole zangu. Mimi kama mkazi wa Garissa na kama mbunge wa vijana wa hii nchi, nataka amani na tuweze kushikana mkono, tuzidi kuishi vizuri. Hakuna siku watu wa Kitui ama Garissa washaileta mzozano. Hii isikuwe mwanzo wa mzozano. Tuendelee kuishi na amani na mnifunze Kikamba, hata nikirudi next time niongeleshe lugha yenu, si ndio? Asanteni sana na karibuni tena.